Ash-Shatibi. Lakini kulikuwa kuna mabadiliko matatu kwa manne katika hizi tofauti za riwaya mbili. Badiliko la kwanza kuhusiana na mudud na madda almunfasil, almad aljaiz munfasil, wastani wa haraka nne, Hafs an Asim tariq Shatibi, lakini Warsha Nafi tariq Shatibi haraka sita. Lakini pia kulikuwa kuna taqlil katika neno ma aghna katika hii riwaya ya Warshi an Nafi. Lakini tukizungumza hii kidogo, manake hii sauti katika kuitamka nuni lazima tusiitamke nuni yenye fatha kamili kama vile riwaya yetu ya kawaida, wala tusiitamke kwa imala kubra, yani tukasema fatha ma aghna, wala tusitamke ma aghna kwa riwaya ya Warsha Nafi. Vipi itamkwe? Inatakikana itamkwe kati na kati baina ya fatha na imala kubra. Kwa hiyo ma aghna itasomeka hivyo. Lakini pia kulikuwa kuna nukta nyingine ya pili katika aya ya tatu, sayasla au sayasla. Hili neno lina njia mbili. Njia ya kwanza itasomeka taghlidhi lamat, manake hiyo lamu tutaifanyia uzito kama vile katika riwaya yetu ya kawaida ile lafdhi ljalala Allah, ile lamu tunavyoifanyia uzito, lakini kwa riwaya Warsha Nafia hapa tutaifanyia uzito lam kwa sababu kabla ya lam kuna sadi ambayo ina sukuni au sakin, na ikawa lam yenye fatha na herufi ya sadi ikawa ina sukun, itakuwa hili neno au hapa mahala patakuwa pana kigezo cha kusoma kwa taghlid alamat, yani kwa uzito.
Naam. Tayeb. Naam.
Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza.
Tayeb.
Lakini njia ya pili tutasoma kwa taklil kwa sababu ya hiyo ya maksuru uko mbele, tutasoma kwa taklil. Kwa hiyo ima tutasoma hiyo njia ya kwanza taghlid alamat, au tutasoma kwa taklil kama vile tulivyoeleza hapo katika sehemu ya kwanza hapo punde.
Naam.
Lakini kuna nukta nyingine ya tatu katika aya ya nne katika neno hamalata kwa riwaya ya Hafs an Asim, lakini kwa riwaya Warshi na kuna baadhi ya riwaya nyingine hapo hilo neno litasomeka kwa dhamma tau, yani hamalatu. Kwa hiyo kuna mwanafunzi mmoja, msomaji mmoja anasoma, yule aliyosoma mara ya kwanza alisoma kwa riwaya ya Warsha Nafi', lakini akasema hamalata.
Mm.
Kama riwaya yetu ya kawaida itakuwa ni kosa kwa mujibu wa vile alivyosoma.
Tayeb.
Kwa mujibu wa maelezo yake ya kwanza, kama alivyoulizwa utasoma riwaya gani ya Warsha Nafi'.
Naam.
Kwa hiyo lazima twende zile hukmu na kanuni zote za riwaya husika. Kwa hiyo riwaya Hafs an Asim lazima twende kwa zile kanuni. Riwaya ya Warshi an Nafi' lazima twende kwa zile kanuni.
Sahihi. Naam.
Riwaya ya Ibn Kathir al-Makki, riwaya ya Bazzi an Ibn Kathir al-Makki lazima twende kwa zile kanuni. Kwa hiyo alienda kidogo tofauti na sheria ya usomaji. Hiyo riwaya ya Warsha Nafi' itakuwa ni kosa. Lakini maelezo ya ujumla jumla sasa katika hii aya ya kwanza, mara nyingi baadhi ya wasomaji herufi ya tau yenye sukun, kama tunavyojua kwamba ina sifa ya hams pamoja na shidda, ingawa inatangulia shidda alafu inakuja hams, lakini vile vile hii tau inakuwa ina sukun.
Naam.
Kwa hiyo sukuni yake isilete mshabaha na shakli nyingine, mfano wa kasra, tabbati, tabbati yada, tabbati ikafanana na kasra, au mtu akasoma kwa kasra khalis safi kabisa, hilo itakuwa ni kosa. Kwa hiyo lazima ile sukun iwe imekamilika vizuri na hii herufi zile sifa zake iwe imekamilika vizuri, hususan ile shidda pamoja na alhams, yani nguvu kidogo ipatikane na pamoja na upepo itoke kwa wastani. Tabbat yada, tabbat yada. Lakini Pia kuna nukta nyingine ya msingi katika hizi qalqala.
Naam.
Ukiangalia katika aya ya kwanza kuna bau ina tashdidi, kuna bau be ina shadda, na aya ya pili kuna be vile vile lakini haina shadda.
Tayib. Naam.
Lazima hapa huo mgongo utofautiane kidogo. Wengine kusema kalkal kubwa na kalkal ndogo, lakini itakuwa ni kalkal kubwa, kubra.
Sughra. Naam.
Lakini kuna maelezo au maelekezo ya vitabu nyingine itakuwa hapa kuna kalkal akbar na kalkal kubra. Kwa nini? Kwa sababu hii ina tashdid, kuna herufi mbili, kwa hiyo mkazo itakuwa uko tofauti na hii ambayo kuna herufi moja. Maanake hiyo watab, hiyo shadda katika bau maanake inatufahamisha kuna herufi mbili, lakini huko katika aya ya pili kuna bau au be haina shadda, maanake inatufahamisha hapa kuna herufi moja. Kwa hiyo unapogonga ule mgongo lazima uwe una kiwango, si mgongo wa aina moja.
Tayib.
Ingawa kuna baadhi ya vitabu inaitwa kalkal kubra, sawa, lakini migongo yake inatofautiana kwa sababu uandishi wake umetofautiana. Lakini pia tukiangalia kuna baadhi ya wanachuoni au walimu wamesema kwamba hiyo ni ya qalqal akbar na hii ya mbele itakuwa ni kalkal kubra.
Naam.
Kwa hiyo tunapogonga zile qalqal zitofautiane baina ya aya ya kwanza na aya ya pili na nyinginezo. Hiyo ni nukta nyingine ya msingi.
Tayib.
Lakini pia kuna zile herufi nzito ya gho. Kwa hiyo aya ya pili ma a, lazima tuchunge hamza isije ikawa nzito. Ikawa hamza nzito manake umeipa sifa sio yake. Mfano tunaweza tukasema kwamba umeipa sifa ya istila, yani irtifa'u lisani, istila, au ikaleta mshabaha. Hii hamza ina sifa ya istila kwa sababu imeburutwa na hiyo herufi ya mbele, herufi ya gha ina sifa ya istila, ingawa haina itbaq, ina al-infitah, lakini istila inapatikana ingawa ule uzito wake ni tofauti na herufi nyingine kama herufi za ta, hizo ambazo zenye herufi zenye nguvu zaidi kuliko herufi hii, lakini ule uzito upatikane.
Naam, naam.
Na unaposoma hapo baina hamza yani alifu na hiyo herufi ya mbele ya gha kuwe kuna tofauti. Ma a, ma aghna. Ukiingia katika herufi ya gha iwe herufi ya ghain au gha iwe na uzito wake vizuri, isije ikachanganyika changanyika. Lakini tukaangalia aya ya tatu kuna herufi ya sad hapo. Kwa hiyo isije ikaleta athari na hiyo herufi ya mbele, isipokuwa inaweza ikaleta athari na herufi ya mbele kwa sababu ya taghlidhi lamat kama tulivyokwisha kutoa maelezo.
Tayib.
Sayasla. Kwa hiyo tukiangalia sad na lam zote zina uzito. Sad istila, lakini lam ataghlidh kama tunavyosoma lafdhi jalala Allah ina taghlidh pia. Tunasema kwa mujibu wa hapa lafdhi jalala tumeanzia ina fatha au nyuma kuna herufi na fatha au nyuma kuna herufi na dhamma.
Naam.
Kwa hiyo kwa mujibu wa riwaya husika lamu itakuwa nzito, lakini kwa mujibu wa riwaya ya Hafs an Asim, zile riwaya ambazo zilizosomwa, hii lamu itakuwa nyepesi. Kwa hiyo lazima tuchunge uzito wa herufi ya sad na tuchunge uzito wa herufi, afwan, wepesi wa herufi wa lam. Sayasla, sayasla. Na hiyo sad yenyewe lazima sauti yake ichukue muda kidogo, isije ikakatika. Sayasla, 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 itakuwa kuna vitu vingi hapo vimepotea, uzito pamoja na hiyo sauti yenyewe haijachukua muda kidogo, itakuwa kuna sifa hazikukaa vizuri. Lakini kuna nukta nyingine ya msingi katika neno wamraatuhu, hiyo herufi ya ra na herufi ya hamza pia. Baadhi ya muda hiyo hamza isije ikatiwa sukuni, wamraatuhu itakuwa ni kosa, itakuwa tumebadilisha hiyo shakli. Lakini pia hiyo ra isomeke kwa uzito, wamra, isomeke kwa uzito wamra, sio wamra. Usema wamraa itakuwa hiyo ra imeathiriwa na herufi ya hamza.
Sahihi.
Ukasema wamraa, hiyo ra imemwathiri hamza. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba hizi herufi tunaziweka katika nafasi yake. Nzito wamra, nyepesi wamraa. Ina maana lazima tuhakikishe zinakaa katika hiyo nanihilia. Lakini pia katika hiyo aya ya 4 katika neno Tu Warsha Nafi' ni kitu cha kuzingatia pia, ingawa kuna wengine walienda tofauti.
Tayeb.
Nahisi kutokana na muda niishi hapo, wallahu a'lam.
Salatu wassalamu ala habibina Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Ndugu mtangazaji, ndugu wasikilizaji, tunashukuru alhamdulillah kwa wote ambao wamesoma, wameonyesha jitihada zao na bidii zao katika kuisoma Qur'an Karim kwa usahihi wake. Na mulahadha umeshatolewa, sitaki nirejee mule mule ili kuokoa muda, ila ni kazie baadhi ya vitu. Tukianza kwa mfano pale katika qiraa ya Imam Warsh an Nafi'.
Kama ki.
Naam.
Sogea kwenye mic. Naona sauti iko chini sana. Naam.
Naam, tukianza katika qiraa riwaya ya Imam Warsh an Nafi' katika neno lile ambalo limetolewa maelezo hamalatu, katika Hafsi anasema hamalata. Unaweza kujiuliza nini kinachopelekea huku hamalata huku hamalatu?
Naam.
Kikubwa kwamba katika usul zile za qiraat pia maswala ya nahwu nayo yamezingatiwa na maswala ya dhamair.
Tayeb.
Pale hamalata iko mansub ala maf'ul, iko katika hali ya ni maf'ul bih, hamalata alhatab
Aiyo.
Naam.
maqdur, imewekwa muqaddara udhammi hamalata alhatab, kwamba anakashifiwa na analaumiwa yule mbebaji wa kuni. Imekuja kwa nasbu hamalata, lakini Imam Warshi yeye amesoma kwa rafu kwamba ni kama ni mubtada hamalatul hatab.
Nasbu. Tayeb.
Kwa hiyo ukija katika misingi ya kinahau utaona hapo kuna tofauti zile farshi na zile qiraat, lakini maana ya Qur'ani haikubadilika na Qur'ani haija sio Qur'ani nyingine.
Haikubadilika. Tayeb.
Kwa hiyo ni misingi ambayo qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Alayhi salatu wassalam.
Halafu na hizi taqlil na imala katika ma aghna hapa pana taqlil na taqlil, wataalamu wamesema ni ile kuna shakli ya fatha inapelekwa takriba na katika shakli ya kasra, hiyo inakuwa ni imala kubwa, na ile harfu ya alif inapelekwa katika takriba, inakuwa karibu na ya imala kubwa, na inakuwa karibu sana ile fatha inakuwa karibu na kasra.
Naam. Tayeb.
Na kwa mfano qiraa cha Imam Kisai, Kisai an Hamza, Imam Kisai yeye nimesema an Hamza, kiupande mwingine ni sawa sawa, kwa sababu Kisai mwalimu wake ni Hamza.
Naam.
Aiyo.
Ingawa yeye qiraa yake ni ikhtiyar, amechukua qiraa chake maalum Hamza.
Aiyo.
Anasema kwa mfano huma wailul likulli humazatin lumazeh, au kwa mfano pale ile lumaze ile za ina fatha, lakini tumeifanya kama ni kasra, humaze imeingia kwa upande imemili kisra, na kwa upande wa alif kwenda katika ya ni zile ambazo mwisho zina harfu alif maksur, kwa mfano sayasle hiyo hapo sasa.
Naam. Tayeb. Naam. Naam.
Lakini taqlil imala tu, imala ndogo, wataalamu wamesema inafikia mpaka 30% tu.
Naam.
Kipimo hicho haiendi moja kwa moja katika kasra wala katika ya. Kwa hiyo hapa tujitahidi sana kutofautisha baina ya fatha na baina ya kasra, iwe ni katikati. Kuna ma aghna na kuna ma aghne, lakini iwe katikati ma aghna na sio ne wala sio na, iwe ne ne katikati ya hapo. Hiyo ndio taklili, tujitahidi sana. Imam Warshi anapita hivyo. Ama tukitoka hapo katika maswala ya Warshi tukaenda katika maswala Hafsi, ambayo maswala ya ahkami tajwidi ambazo zimesomwa hapo. Harfu ya Ta alhamdulillah sigusie, ishazungumzwa hapo.
Naam.
Na harfu ya ba imezungumzwa hapo, tujitahidini sana qalqal na maswala infitah na isti'la, istifal, herufi za juu kuzipeleka juu na za chini kuzipeleka chini. Hapa tujitahidini sana katika sifatul huruf. Mfano harfu ya hamza haitakiwi kabisa kupelekwa juu, a a a, na ni katika herufi ambayo iko aqsa alhalq, iko mbali, ni herufi ya mwanzo kabisa a.
Naam.
Kwa hiyo huna sababu kuifanya nzito, kwa sababu haitoki sehemu nzito, ile asili yake tu inatoka sehemu ambayo ni nyepesi kabisa a a.
Naam.
Kwa hiyo isiwe a. Tujitahidi sana na hii hamza hii ni katika herufi ambayo inateswa, niseme lugha hii, au inahangaishwa,
Inasumbuliwa sana na wasomaji.
inasumbuliwa sana, haipewi haki yake hamza.
Tayeb.
Kwa jamani, kuna herufi ya hamza tujitahidini sana kuipa tusisome kwa uzito, tuisome kwa wepesi mno. Hili tunasisitiza sana ndugu wasikilizaji na ndugu wasomaji wote, na hata zile katika mudud mada asli au tabi'i tujitahidini sana kuzipa haraka mbili vile vile kwa mujibu wa kisomo ambacho tunachokisoma kama kisomo cha Hafsi na ikiwa mbele hakuna hamza, ni mada tupo tu, harfu ya mada ni wau sakin au ya sakin au alif sakin. Ikiwa mbele hakuna hamza, basi tubakie katika haraka mbili kwa kisomo cha Hafsi. Ama kwa Warshi inakuwa ni habari nyingine, haraka zinaongezeka. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa nimepita humo, tujitahidini sana insha Allah. Mwisho niseme kwamba haya tunayosema haya ni vizuri watu wawe wanaandika na wafuatilie kwenye vitabu, maana hapa muda ni mchache, tunadondoa dondoa baadhi ya nukta muhimu tu, ndugu mtangazaji na ndugu wasikilizaji.
Naam.
Na tumeweka wasomaji wachache pale saba, ili tumekubaliana kwa mtangazaji sasa insha Allah tunakwenda bandika bandua, anasoma msomaji alafu tunachambua pale pale, au tunaweza kumwingilia katikati ili tuweke mazingira vizuri kabisa insha Allah.
Pale pale. Inshallah.
الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلي نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. صدق الله العلي العظيم.
Hapo hapo naomba arejee wamraatuhu hamala, afanye wakfu katika hamala.
Tayeb.
Wamraatuhu afanye wakfu katika hamala,
Hamala ufanye wakfu.
katika hamala.
Bimaana usimame.
وامرأته حماله.
Naam, mashaallah.
Mashallah.